Bwana, mambo vipi? I hope ni mzima wa afya kinoma noma. Langu jina ni Official Miss Zedylee ama ukipenda niite Binti Mnyusi, utakuwa hujakosea. Lakini katika mitandao ya kijamii pale TikTok unapatikana kama Z160, ukinifollow comment zako utakuwa hujakosea. Huwaga nakuletea yale mastori ambayo inayotamba katika social media. Kama unavyojua bwana, social media kuna kuanga na mastori kibao. Lakini bwana, moja ya story ambayo iliyotamba katika social media, tukianzia katika nchi ya ulimbwende, nchi ya Tanzania. Msanii Alikiba ambaye anaimba muziki wa Bongo Flava, katika lile sakata ama sakabimbi la kumsaka Miss World alitumbuiza sana nyimbo yake ya Final. Hii inasema kwamba ama inaambatanisha kwamba yale mashindano ya kumsaka Miss World yamepamba moto. Lakini bwana, ili sakabimbi la kumsaka Miss World la Trisha ameibuka ama amefudhu, ambaye yeye anaenda kushindana ama kushindanishwa na mamisi wengine apatikane Miss World ambaye atakayeiwakilisha dunia nzima. Si unajua tena, lakini bwana tujue kwamba ama tutambue ili shindano litafanyika hapa hapa katika nchi ya Tanzania. Lakini bwana, yale maneno ama yale maneno ya wahenga anayosema kwamba baraka za mtoto ni mzazi, Mama Latricia ametamka mubashara kabisa, anamwombea mwanawe ama anampa baraka tele mwanae na kumwombea mema katika mashindano haya ashinde na yeye awe mshindi wa dunia nzima, lakini aliwakilisha taifa la Tanzania. Lakini tukiama nchini Tanzania, tukihamia kule Marekani, wanangu wa Marekani mpo? Rapa huyu kutokea katika nchi hiyo ya Marekani anayefahamika kwa jina la Cardi B. Tunakumbuka kwamba Cardi B alikuwa na hatua yake ile ya Little Miss Drama. Sasa katika hatua yake hiyo ama ziara yake hiyo ameingiza shilingi fedha bilioni 182.4. Unajua tena, hii inaonyesha dhahiri kabisa tasnia ya muziki inavyolipa. Lakini bwana, tukienda kule wanangu wa Nigeria, Qing Madi huyu ametamka kabisa mubashara kabisa, amesema dhahiri kabisa lebo yake ambayo alikuwa anafanya muziki zamani inayofahamika kwa jina la J Ton Music imeanza kumharibia maisha yake. Sasa maisha yake ya kivipi? Yani maisha yake ya kila siku na maisha yake ya muziki. Lakini bwana Qing Madi hakuishia hapo, ameendelea kusema tena lebo hiyo pia ilishawahi kumharibia msanii wao wa zamani anayefahamika kwa jina la Cynthia Morgan. Alifanyiwa kama yeye Qing Madi anavyofanyiwa. Lakini bwana, kitu ambacho Qing Madi anachoshangaa kwamba lebo hiyo sasa inaingilia kati katika nyimbo yake mpya ambayo anatarajia kutumbuiza katika jukwaa la Spotify. Mimi tuishi hapo tu kabisa. Nikuulize wewe mtazamaji au msikilizaji, uniambie kwamba katika hao wasanii ambao niliwazungumzia, msanii gani ambaye anakukonga nyoyo? Mimi ninachokusema tupitie katika pale comment pale utuambie TikTok pale katika Z160, lakini pia katika YouTube pale Dasaza Media tuambie kwamba msanii gani ambaye alikukonga nyoyo. Lakini mbali na msanii aliyekukonga nyoyo, nikwambie kwamba nikuulize wewe katika maisha yako ya kila siku, kuna mtu ambaye anayekuharibia maisha yako ya kila siku? Mimi sina la ziada tu nikwambie ama nikutakia maisha mema ya comment pale. Ninachokusii bwana, kile kialama cha kengele pale Dasaza Media ukigusa na kwa mwanafamilia kwa yale matukio ama habari ama taarifa zote za entertainment ambazo tunazoziposti zinakuwa zinapitia kwako. Nikwambie tu TikTok unapatikana kama Z160, lakini pia langu jina ni Official Miss Zedylee ama ukipenda niite Binti Mjusi, utakuwa hujakosea. Mpaka wakati mwingine panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu.